Toto.
Vipi?
Toto totos.
Mtoto.
Ah, naona umetulia zako hapa.
Napunga kidogo upepo.
Ah, sawa sawa. Vipi umetega nini hapa sasa?
Hamna, nimetulia tu.
Ah.
Mm.
Ah, msije mkawa majambazi unajua hapa umetulia tulia hapa kumbe.
Hamna, napunga upepo tu.
Eh.
Eh.
Okay, sawa. Sasa.
Mhm.
Ah. Sasa dada, mimi kusema kweli tu dada yangu ni da.
Ehe.
Da.
Shida nini?
Ah, shida ya kwamba mimi tu ni shida kwamba tu. Ah, dada tunakupenda. Nisizunguke sana, mimi nakupenda.
Wewe unanipenda vipi mimi unanijua? Eh? Mwenyewe uko paa galanti mchafu. Hivi una haja ya kuishi na mimi kweli? Eh? Mbona sikuelewi?
Ni furaha kwanza kuwa na watu kama sisi kwanza eh? Ma professional.
Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe, maana mtu mwenyewe hujielewi, mchafu. Huna haja ya kuishi na mimi. Hivi wewe ukiniangalia mimi unaniona naendana na wewe kweli? Eh? Hivi umejiangalia juu mpaka chini? Eh? Mpaka useme unaweza kuishi na mimi?
Oh. Wewe ni kabila gani?
Wewe unataka ujue kabila yangu ili wewe.
Ah.
Mimi siwezi nikakukubalia na siwezi nikawa na mtu kama wewe.
Alafu kitu kingine, kitu kingine. Sikiliza, sikiliza. Kitu kingine kwanza kusimama na mimi ni kama bahati, shukuru. Wenzio wanaitafuta hii bahati wanakosa, eh? Juzi kati nilikuwa kwenye sherehe ya dada moja alikuwa anaolewa Aisha hapo. Walivyoniona tu akani nani. Oh kaka tunaomba namba zako. Kaka tunaomba tupige picha na wewe. Mimi mpaka nikakimbia nikatokea.
Ni wao lakini sio mimi. Yaani mimi sina haja ya kuishi na wewe kabisa. Alafu na mtu wangu tunaendana lakini sio wewe. Yaani umekaa kama mkichaa ueleweki mbele wala nyuma, sawa? Kwa hiyo naomba tuheshimiane.
Ah, mimi najielewa alafu kuwa na watu kama sisi. Unaona? Watu masuperstar fulani hivi eh? Tunalipa kwanza, unaona? Kwanza kitu kingine tu nikupasha habari usichokijua, mimi sio Mtanzania.
Sema nimekumisi sana ndio maana nikasema ngoja nije nikutafute maeneo haya. Si unajua lakini mimi nakupenda sana.
Wewe. Wewe tulia, unamlalia lalia nini bwana?
Kwani wewe vipi? Mbona sikuelewi? Unakuja kuharibu stimu za watu tu.
Sasa wewe. Hivi mwanangu unachokifanya kweli kabisa kiko sahihi kabisa? Nakuuliza unachokifanya kiko sahihi?
Kwani kuna shida gani? Mbona mimi sielewi?
Ah, kuna shida gani? Ina maana hujui.
Kwani mpenzi wangu hivi huyu nani wako uko naye?
Subiri, subiri, mpenzi nini? Subiri. Bro, unachokifanya kiko sahihi kweli? Nakuuliza unachonifanyia ni sahihi?
Kitu gani tena mdogo wangu? Kuna nini?
Hivi mpenzi wangu huyu ni nani wako?
Subiri, mpenzi nini? Wewe unachokifanya, kwa hiyo unachokifanya mwanangu sahihi tu fresh tu yani mwanangu.
Ha, nimefanyaje ndugu yangu?
Kwa hiyo umeamua kuniua kwa hiyo mwanangu. Wewe ni kakangu, tumeishi miaka yote, shule tumesoma wote. Eh? Mambo mangapi tunapitia? Unakuja kunifanya kitendo kama hiki, ni sahihi?
Mbona sijaelewa bado? Nimekufanyaje mbona?
Uelewi? Aya, si umeamua kuniua, niue. Niue sasa.
Sasa tena mambo ya kuuana kaka yanatoka wapi?
Hivi wewe lini au siku gani, mwezi gani, tarehe ngapi ukasimama vichochoroni huku?
Ngoja kidogo mdogo wangu, samahani mpenzi wangu.
Eh? Toka lini ukasimama vichochoroni?
Kwa hiyo shida ni kusimama vichochoroni.
Eh, halafu mbaya zaidi sasa umesimama na watoto wa watu. Hawa watoto wa watu, watoto wanasoma labda huwezi jua, eh? Au huwezi jua ni nani huyu.
Lakini mimi ni nani?
Eh?
Mimi ni nani wako?
Wewe si kakangu.
Sasa mimi kaka yako siwezi nikakufanyia vitu vya ajabu ajabu ambavyo labda wewe unavyoviona.
Sio kweli. Mimi siwezi nikakufanyia vitu kama hivyo.
Sikiliza nikwambie.
Naona unalalamika kwa sababu nimesimama vichochoroni. Sawa basi nitajirekebisha kuhusu hilo hapo.
Mbaya hii mbaya sana kwa sababu huwezi jua ule uliosimama naye ni nani. Aiza labda ndugu yake ni jirani yetu. Haya ndugu yake akikufumania hapa inakuwaje? Au labda huyu labda nani? Unaona kitu kama hicho? Mambo ndo kama hayo mwanangu. Acha kufanya mambo kama mambo ya ajabu. Eh? Au huwezi jua anaweza kaa ndugu yetu. Au huwezi jua labda
Lakini mbona tumesimama tu.
Huwezi jua labda Aisha kuwa na mjomba wako fulani. Au ndugu yako fulani, aiza mimi.